Habari yako ndugu yangu, leo nataka nikukumbushe kitu muhimu sana ambacho huenda kikakufaa katika maisha yako. Hivi unafahamu kwamba samaki aliyefunga mdomo huwa hakamatwi na ndoano? Namaanisha hivi, mwanadamu yoyote anapokuwa amekaa kimya bila kufungua mdomo wake na kuongea chochote, ni ngumu sana kufahamu uwezo wake wa ufahamu au akili yake. Mara tu anapoanza kuongea, ndio njia rahisi ya kuweza kufahamu kwamba mtu huyu uelewa wake ni mzuri ama uelewa wake sio mzuri. Bali hata mtu anayekaribia kuchanganyikiwa, moja katika alama yake kubwa ni kuwa anaongea sana. Lakini jambo la pili ambalo ningependa nikufahamishe, ambalo lina relate pia na mdomo huo huo, watu wengi wanapata matatizo makubwa sana na madhara kwa sababu ya mdomo. Na madhara ya mwanadamu anayoyapata kupitia mdomo wake ni kupitia kupenda kuzungumza mambo yake, hususa kabla mambo yake hayajatimia. Kitendo cha mwanadamu kupenda kuzungumza mambo yake kwa watu, na wakati mwingine watu wao wala hawana haja na kuyasikia maneno yake, ni kukaribisha kuyaharibu mambo yake yeye mwenyewe. The moment unapoamua kuyataja mambo yako mbele za watu, maana yake unakaribisha evil spirit, unakaribisha dhamira mbaya juu ya kuyaharibu mambo yako. Moja katika njia nzuri ya kufanikiwa katika mambo yako ni kuwa msiri, ni kufunga mdomo wako. Ndio maana tukasema samaki aliyefunga mdomo huwa hakamatwi na ndoano. Kwa hivyo, kwa ushauri, jitahidi siku zote kuwa mfupi kuongea na uwe mrefu kusikiliza. Narudia tena, kuwa mfupi kuongea na uwe mrefu kusikiliza. Hilo huenda likakuvusha mjomba kutoka katika hali moja kwenda hali nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.